Mabibi na mabwana, hawa hapa tena. Walianza vyema kwa albamu yao ya Tunda la Roho. Baada ya hapo wakakushushia kitu kingine kiitwacho Moyo Safi. Hawakutulia hata kidogo, bandua kitu, weka kitu, kazi nyingine ikafuata iitwayo Jihurumie Mwenyewe. Kama kawaida yao, watu kazi katika muziki wa Injili wakaja tena na kazi kali, Mimi Nimeamua. Baada ya zote hizo kukubariki tungo zenye Injili, theolojia iliyopimwa kwa mizania na kujitosheleza katika hali zote,
Hey, nitawapa hawa nyumbani mwangu na ndani ya kuta zangu kumbukumbu na jina.
Nitawapa hawa nyumbani mwangu na ndani ya kuta zangu kumbukumbu na jina.
Wala mtu wa kwenu asiwaze mabaya moyoni juu ya jirani yake, wala asipende kiapo cha uongo.
wanakuletea tena albamu nyingine iitwayo Twende Sambamba. Si wengine ni AICT Buzuruga Kwaya. Hakuna asiyejua kwa uchezaji wao, uimbaji wao, sauti zao na mwisho muziki wao. Wanakwenda kuachia albamu yao mpya ya video iitwayo Twende Sambamba.
Dunia itapita na vitu vyake vyote, bali neno la Mungu litasimama milele yote. Ay, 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 ay. Dunia itapita na vitu vyake vyote, bali neno la Mungu litasimama milele yote. Ay, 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 ay.
Ni kwenye sikukuu hii, ni tarehe 10 mwezi wa 4, Jumatatu ya Pasaka mwaka 2023, saa 6 mchana mpaka saa 12 jioni, pale pale katika viwanja vya AICT Buzuruga. Twende sambamba tuzindue albamu hii, albamu ya mwaka 2023, Mimi na Wewe, pamoja na AICT Buzuruga Kwaya sambamba katika uzinduzi huo. Nyote mnakaribishwa.